Kijiji kizima tetesi zinazovuma kwamba wewe unahusika.
Mimi mbona sihusiki na lolote lile. Mimi sijawahi kushiriki mauaji kwa namna yoyote.
Mbio za moyo wako zinatafsiri hofu kubwa ulionayo, na pengine hii inaashiria tupo jirani na ukweli ambao unauficha.
Si mmeona? Mmeona nyinyi mko mnang'ang'ania tu kuanza kwangu. Hamna kitu.
Sasa kijana, shaka ya nini? Hili tulilofanya ni jambo jema sana upande wako.
Na pia itamfanya kila mmoja nafsi yake kuwa nyeupe kabisa. Tumeanza kwako, tunaenda kwa mwingine.
Ni sawa.
Kanuni za kimaumbile zinakataa mjinga kumzidi mwerevu, bali ni mwerevu pekee ndio mwenye nafasi kubwa kumzidi mjinga. Wewe unajifanya una akili sana, ila mimi ni stadi zaidi yako.
Ipo siku siri hii itafichuka. Mimi nina imani kubwa wahalifu bado wapo mikononi mwako. Tutaendelea kuonana.
Hivi Azizi, hebu naomba tuongee ukweli. Tuongee ukweli kabisa kutoka moyoni. Ina maana wewe Dar es Salaam hujaona wanawake wote zaidi ya Wande tu mpaka uje huku tupeane matatizo ndugu yangu eh?
Kwa hiyo wewe unanilaumu mimi.
Si kwamba nakulaumu Azizi, bali nataka tujadili kwa amani tu.
Muda wote hapa mimi nimejinamia najipanga nianzaje kukushushia lawama. Wewe si ulinishawishi nije huku Morogoro. Tena unaipamba mlali. Ushafika sasa.
Kwani kila kitu unachoambiwa lazima ukubali na wewe? Mimi pale nilivyokuwa nimekupanga pale, wewe ulitakiwa ukatae katae. So kila kitu nakubali bwana Azizi, sio kila kitu nakubali.
Wewe si ulisema kwamba inatakiwa tupambane, sijui tuwe mashujaa, tuje huku aone kwamba tumemhangaikia. Wewe naye ukija kwangu uonekane kweli shemeji kaja, uchukuliwe kiuzito uzito, masotojo sotojo uyapate. Ndo sotojo. Pambana nao. Endekeza tamaa, acha tamaa.
Kwa hiyo mimi kukuleta huku tayari sasa imeonekana kwamba mimi najipendekeza, si ndio hivyo? Mimi ningekataa wewe, mimi wewe ndugu yangu Azizi, naanzaje kukukatalia eh? Na wewe ungekuja peke yako ungeona mimi sikupendi, lakini wewe damu yangu Azizi, unajua nimekusaidia.
Kama vipi wewe ondoka, niache.
Yaani unaniruhusu niondoke na mapanga yale tunayosikia hapa kijijini eh? Wewe Azizi, kumbe unipendi wewe. Mimi wewe nishaona unipendi.
Sasa wewe si umeniambia ukiniambia kitu niwe na goma goma. Nishagoma kuwa na wewe huku polini. Niache mwenyewe nipambane na matatizo yangu. Kwanza huyo Wande mwenyewe mimi nilikuwa hata simpendi. Mimi nilimsaidia tu kama binadamu mwingine anavyosaidia binadamu mwingine. Wewe ndio umenishawishi.
Chevu.
Ndugu zangu, nadhani hali ya msako mmeishuhudia kwa leo, si ndio? Wenzetu kina Kabipe wapo kwenye msako katika nyumba zingine huko, si mnafahamu? Kwa sababu jioni imefika, mimi nilikuwa naomba tu niwaruhusu, lakini hakikisheni kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzie, na isitoshe mnahakikisha hatoingia mtu wala kutoka mtu katika kijiji changu mpaka nipate taarifa mimi mwenyekiti. Apitie ofisini, taarifa ziwepo, si ndivyo? Sihitaji mtu yoyote aende kinyume na hivyo. Sawa mkubwa mwenzangu?
Sawa mzee mwenzangu, lakini kesho mimi nasema hivi, msako utaanza nyumba hadi nyumba, kichaka hadi kichaka, mpaka kieleweke.
Sasa dada, mimi ngoja nikapumzike baadaye.
Sawa mdogo wangu, ila poleni sana.
Ah, sawa, usijali.
Mungu atajalia ataisha.
Haya.
Sikutegemea kama ungekuwa miongoni mwa wauaji. Hivi umeweza lini kujishirikisha vitendo hivyo vya kikatili?
Mimi sio muuaji. Wala sikuwahi kufikiria kuwa muuaji.
Unanigeuza mimi mjinga. Mimi sina akili. Hali ya kuwa kila kinachoendelea mimi nafahamu.
Mwenyekiti, tu msibani kwa muda huu mchache tuweze kutafakari swala la kama vijana wa kijiji hiki tumeonelea ni bora tufanye na sisi msako wetu, kwa sababu serikali wao wanafanya msako wao, ama sio? Sawa sawa.
Na kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo asubuhi tulikwambia kwamba kuna vijana wawili wameingia ndani ya kijiji chetu, usemavyo mpaka sasa hivi hawajatoka ndani ya kijiji.
Mwenyekiti, sisi tumekaa kama vijana ule msako kuanzia kwetu sisi kama sisi, na pia nafikiria kabisa hawa wahalifu hawajatoka nje na nje ya kijiji, watakuwa wako hapa hapa ndani ya hichi kijiji.
Kwanza nawashukuru sana vijana wangu, na mlichokisema kina maana kubwa sana, na niwaambie tu hili swala mimi nimelipokea kwa mikono miwili ndugu zangu. Ni lazima tufanye msako wetu kijiji kama kijiji, japokuwa serikali huko inafanya msako wake na mambo mengine, lakini na sisi tutafanya msako wa ndani. Ni lazima washenzi hawa waharamia tuwakamate, tuwafikishe katika mikono ya serikali na sheria ifate mkondo wake. Ninachowaomba, tuwakamate wakiwa salama, tuwafikishe katika mikono ya serikali. Hakuna mzaha katika hiki kijiji, mtu atoke huko atokako aje kuharibu amani ya kijiji changu.
Mheshimiwa, yote ulizungumza ni sahihi. Na sisi kama vijana tulishakaa na kulijadili juu ya swala hili. Na katika kupanga kwetu mipango yetu tumeona kabisa tuanze na nyumba ya Bwana Kitwana.
Lakini Kizigo, kwa nini mmeamua kuanzia kwangu? Ina maana mniamini au?
Hapana kijana. Kama umeshakaa na kupanga, kilichobakia ni kutekeleza.
Sawa sawa.
Tuanze kutekeleza sasa. Pale.
Kiukweli sikuwahi kufikiria kuua hata siku moja. Ila nafikiri wema wangu pekee ndio ulioniponza mimi. Laiti kama nisingeuingia wema na kukubali ubaya unitawale, leo nisingekuwa katika matatizo kiasi hiki. Nikwambie tu mpenzi wangu, wale walikuwa na matatizo kulingana na mtu ambaye alikuwa anamtafuta, hakuweza kumpata. Mimi nikachukua jukumu la kuweza kuwasaidia.
Na ndo maana haya yote yananikabili leo hii. Lakini mimi sio muuaji.
Sawa. Sitaki niache kukuamini. Mambo mengine tutaongea baadaye.
Sadiki, ujue mimi nafsi yangu haijaridhika kabisa kuwa hapa.
Sasa Azizi, wewe unadhani nani anaweza kukubali nafsi yake rizike kwa polini kama hapa?
Hivi wewe yule mwanamke unamjua mpaka tumwamini? Je, kama kayafuata ndo anakuja kutuangamiza zaidi?
Eti inawezekana akawa Delila yule. Maana nasikia Delila alimsaliti Samsoni hivi hivi.
Hiyo ndio sifa kubwa ya mwanamke. Utaona hata kunyenganyenga kama anakupa msaada, kumbe ndio anaenda kukuingiza shimoni. Wewe unamjua yule mwanamke?
Aka, nimemwonea wapi mimi? Hapa bwana, sikiliza. Kiza kinatanda. Cha kufanya sisi hapa ni kusema. Bwana vipi huko?
Yaani huko sio kwema kabisa yani. Yaani mnatafutwa kama nyama vile.
Wanakuja
Hapana.
Yaani mda ule ilikuwa imebaki kidogo tu mkamatwe.
Sasa tumekosea nini?
Hamna chochote kile ambacho nyinyi mmewakosea. Ila kila imani ya mwanakijiji naamini kwamba nyinyi ndio mmehusika na mauaji.
Bwana, cha kufanya hapa wewe tusaidie sisi tutoroke kwenye kijiji chenu hiki jamani.
Yaani hapa wewe cha kutusaidia utuambie kama njia hii hii au hii ipi ambayo itatufikisha kwenye njia iliyo salama, sisi tupande gari twende mjini.
Kweli kabisa.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Nisikize nikwambie Azizi. Yaani ulinzi umetapakaa kijiji kizima. Yaani mnatafutwa kama nyama vile yani. Hapa cha msingi, sawa, ni kuhama tu sehemu. Sasa endapo tukaamua kuendelea tu kukaa hapa, tutakamatwa, tuondokeni.
Hapa cha msingi sasa tuelekee kule chini. Maana nahisi huko tutakuwa wamekimbilia.
Ah, sikiliza Mandawa. Hawa cha msingi hata ni pale pale kwenye kichaka. Mimi naamini kabisa atakuwa amejificha pale pale. Hawa na sehemu nyingine ya kwenda.
Umeshasikia maundi? Basi tugawanyikeni. Tugawanyikeni tu.
Hebu sikiliza niwaambie kitu.
Twende.
Unajua hapa tutafutia hazina, sawa? Hapa tunatafuta watu. Sasa mnapiga makelele watu watakusubiri.
Ngoja nikwambie kitu, unajua ukizidi kubishana hatupati mwafaka. Na kadri tunapiga kelele hawa wakitusikia wanazidi kutupoteza. Cha msingi sisi tugawanyike, tuzunguke tuende na wapata wapi. Tuondokeni, tufanye maamuzi.
Huku kuchichia huku huku.
Tupitane huko, tupitane huko.
Naogopa chui chui kutwanga ngali kutwanga, naogopa suwe suwe kutwanga ngali kutwanga, naogopa chui chui kutwanga ngali kutwanga, naogopa.
Subirini. Toka hauna chenga eh? Umekauka. Wene.
Ngali kutwanga, naogopa chui twanga.
Tua. Lema mwanangu. Msibani wewe hujafika. Umeenda shamba, umerudisha mzigo hapa. Umeondoka ki? Eh? Ulikwenda wapi? Kwa una matatizo gani mwanangu? Nakuuliza una matatizo gani? Sio nainamia chini. Umenyongopea mimi mama yako, naenda mimi msibani. Eh? Nimekuja msibani na nakuta ndugu zako wamekaa pale. Wewe ulikopo wapi? Na vile vile nimekuja hapa nyumbani nakuta umelala ngii. Eh? Unashindwa kuwasaidia ndugu zako kutwanga mpunga. Kazi ya nyumbani hutaki kufanya, unategemea nini wewe?
Mama, sio anatoka wenzangu.
Sitaki uniambie maswala kama hayo mimi. Hao mwakuta manyogoli eh? Watu wako wa kukutwangia mpunga, si ndio?
Ukoma hii. Kazi ya nyumbani unataka kufanya kwa sababu gani? Hebu we, acha kutwanga. Shika kitu. Shika mti. Sasa nataka utwange nione mikono yako iwe na ukoma.
Mpaka nitwange tu ndo nalizika. Mimi nimechoka. Na wewe toka hapa sasa kufanya kwamba mwenyewe. Mnanikomoa, lazima nitwange ndo nizike. Na natwanga
Twanga kwacha kuchonga mdomo huo. Twanga huko.
Dada huyo.
Haya Malepa. Malepa.
Salamu kwema.
Wewe mwambie.
Ah, safi hali.
Safi, mbona nitisha?
Ah, hamna kawaida tunaona una kichuma chuma.
Eh, tunajua tena.
Eh?
Na waiwai mchana.
Sawa. Mimi si mwingi wa maneno. Nimekuja nyumbani hapo. Mwanako akaniambia uko huku shamba.
Ni kweli. Kama unavyoniona.
Safi. Sasa mimi ninachokushauri, ninachokuomba, kaa vizuri na kijana wako yule wa bodaboda Kitwana. Umdadisi kwa marefu na mapana ili akwambie.
Kitwana.
Kitwana yeye huyo.
Nikae vizuri vipi yani? Sijakuelewa.
Maana yangu hapa kijijini watu wote kila mmoja hisia yake inamhusisha na Kitwana, kwa maana kahusika katika tukio zima la ndugu yetu Mtupe.
Kitwana.
Kitwana yeye huyo.
Huyu huyu namjua mimi. Ah, sio kweli. Ah. Yaani hapo siwezi kukuelewa na siwezi kukuamini. Unajua Kitwana nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu sana. Hakuna mvulana mstaarabu kama Kitwana. Kitwana namlia dhambi, hawezi kufanya hicho kitu.
Dada, usipomuona wakati jua linawaka, utamuona aliyakuakiza kimeingia.
Unajua ni mara kuna watu wanaweza wakakuchukia, wakatafuta kila aina ya sababu, kila aina ya sababu. Kitwana hawezi kufanya hicho kitu. Mimi ndo najua, namjua vizuri Kitwana. Kitwana anaumia juu ya hili tukio. Kitwana leo hii eti mumwambie yeye eti anahusika kwenye tukio kweli? Ah, sio kweli. Sitaki kuamini.
Wenyewe wanasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi lipo njiani laja. Kaa naye vizuri sana, mdadisi. Haya, wacha uendelee kuchuma chuma mboga, mimi naenda zangu.
Ah, bro, vipi?
Safi vipi?
Ah, fresh tu. Kulikoni, mbona usiku hivi? Kuna tatizo?
Ah, hamna. Nilikuwa napita hivi nikasema si vibaya nikapita kusalimia.
Ah, haina shida, mimi nipo bwana, nimepumzika. Si unajua usiku umekuwa mkubwa sana.
Basi sawa, nikuache. Ila samahani sana kwa usumbufu.
Ah, usijali, usijali.
Haya.
Sadiki. Yaani siamini kama mwisho wetu umekuja kuwa hivi. Sisi wa kuishi kama wakimbizi ndani ya ardhi yetu wenyewe.
Oh.
Mapenzi yametuponza sana.
Sasa unachukiaje mapenzi wewe? Unachukiaje mapenzi?
Lazima nilalamike. Yaani kwa mara ya kwanza mimi ninayajutia mapenzi. Haki ya mama tena. Wewe unadhani sisi huku kilichotuleta nini kama sio Wande?
Acha kulalamika lalamika. Ukisikia mwanamume ni mwanajeshi, mwanajeshi wenyewe ndio huyu.
Hivi kweli hapa inatokea tunavamiwa na simba hapa, mnyama yoyote, wewe unafikiri sisi tutazungumza nini?
Yaani wewe unaogopa simba umri huo? Yaani kuogopa kwako hapo eti unamuogopa simba. Sasa bwana vipi wewe? Wewe unachotakiwa kumuogopa wewe muogope binadamu. Kwa sababu binadamu ana uwezo wa kushika bunduki. Binadamu huyo anaweza kushika panga, anaweza kushika kisu, anaweza kushika silaha ya aina yoyote ile. Lakini simba hata kushika kisu tu hawezi, afu unamuogopa.
Kwa hiyo wewe uogopi simba?
Mimi simba nimuogope ili iweje? Mimi hapa nachokwambia tumuombe Mwenyezi Mungu tu tutoke kwenye huu msitu, tuondoke kwa hapa kijijini, turudi zetu mjini, alafu tumpate mtoto Wande, umsimulie story kama hii tuliopitia sisi. Hawezi kukuacha ule kamwe yule. Vipi bwana? Sisi binadamu simba hawezi.
Wewe si ulisema uogopi simba?
Sasa huyu simba huyu binadamu angekuwa simba mimi nafikiri ningekimbia.
Bwana vipi?
Swali ni aje?
Mbona unakuja bila hodi, una nani tu? Tutauana kwa pressure hapa.
Vipi? Mbona usiku kwa?
Yaani kwa kijijini, yani kijiji kimechafuka hatari yani. Yaani kijiji kimechafuka balaa. Yaani hivi ninavyoongea yani mnatafutwa kila kona toka asubuhi.
Ina maana Kitwana hujapata njia yoyote ya sisi kututoa hapa kuondoka kwenye kijiji chenu hiki?
Kiukweli njia sijapata. Na laiti kama ningekuwa nimepata njia, yani mimi saa hizi nishawatosha muda mrefu sana. Yaani nahangaika asubuhi, nahangaika mchana na saa hizi usiku nahangaika kwa sababu yenu. Kwa sababu hili swala sasa hivi limefikia mpaka nyumba mpaka nyumba. Watu wanasearch.
Azizi, hapa sisi kesho asubuhi tutafute namna ya kuondoka hapa kijijini. Bila hivyo, oho. Hey.
Sasa msako ushapamba moto, unafikiri tunapata njia wapi?
Hebu msifanye haraka kiasi hicho. Endapo mkakurupuka alafu mkakamatwa, inakuwa mjafanya kitu chochote. Jaribuni basi kuwa vumilivu, sawa?
Kuna kila aina ya dalili kwamba washenzi bado wapo katika kichaka hiki. Kwa hizi ishara ambazo tunazoziona hawajatoka kabisa katika hiki kichaka.
Mimi nina wasiwasi. Inawezekana tunasalitiana wenyewe.
Ni kweli, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba moto huu sio muda mrefu. Na watu wapo.
Unasemaje mwenyekiti?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona bado mapema sana kuhisana wenyewe kwa wenyewe. Cha msingi ni kuongeza juhudi na kusaka wahalifu.
Mimi naona haina haja tena ya kuendelea kulaumiana hapa. Zaidi kama tumegundua watu bado wapo katika msitu, tuendelee tu kuwatafuta.
Malepa.
Na mwenyekiti.
Jana usiku kuna kitu tulinong'onezana, si ndivyo? Na nilikwambia uende kwa Kitwana, ulimkuta.
Ndio.
Sasa inakuwaje leo tusiwe naye? Na taarifa ya makundi yote mimi ninazo. Walifika pale ofisini na wakaripoti na wametawanyika. Yeye kwa nini hatuko naye?
Hata mimi nina mashaka.
Mheshimiwa, Kitwana naye pia ni binadamu, na nadhani atakuwa na matatizo tu ya kifamilia. Ni vyema sisi tukaendelea na mambo mengine.
Sawa. Sasa cha kufanya, tukaze mwendo, kila mtu ashike njia katika hiki kichaka, si ndio? Eh? Sawa.
Hadi. Hadi. Kitwana. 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 Nimegonga mpaka vidole vyangu.
Nilitoka mara moja nilienda juu.
Sasa mimi naingia naye. Alafu kuna mazungumzo kidogo nilikuwa naomba tuongee nao.
Sawa, haina shida.
Kitwana,
Naam.
kuna habari nimezisikia ambazo sio nzuri kwako. Zimenishtua sana tena sana
Habari gani hizo dada?
kuhusiana na kifo cha Mtupe. Na kijiji kizima tetesi zinazovuma kwamba wewe unahusika.
Mimi mbona sihusiki na lolote lile. Mimi sijawahi kushiriki mauaji kwa namna yoyote ile dada. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua inatakiwa uwe na akili za mayuayu. Maneno ya kuambiwa inatakiwa uchanganye na kwako.
Mimi sio kwamba nimeamini mdogo wangu. Nilivyosikia nikaona si vyema nikufate nikuulize. Laiti ningeamini ningekuwa na kushtumu. Kikubwa, kama kuna chochote nyuma ya pazia, mimi ni dada yako, tumeishi muda mrefu, si ndio? Zaidi ya ndugu. Kama kuna chochote usisite, ni bora uniambie.
Dada, kiukweli mimi sihusiki na chochote kile. Lakini mimi naamini labda ni maneno tu na chuki binafsi za watu ili kuweza kutugombanisha mimi na wewe. Hem, jaribu kufikiria mwenyewe. Tumefanya mambo mangapi mimi na wewe? Vingapi ambavyo umeniamini, mimi nimekuamini, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Iweje leo hii mimi nifanye mambo ya ajabu kiasi hicho? Kweli dada?
Sawa, nimekuelewa. Kikubwa kuwa makini sana, tena sana, kijiji kimechafuka. Kuwa makini sana mdogo wangu, sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Sawa, kuwa makini mdogo wangu.
Ah, sawa dada.
Jamani. Mimi jamaa jana nimechoka. Kama vipi jamani tukatisheni hili swala jamaa.
Yaani Kabipe, kuhangaika kote unaongea upuuzi huu. Yaani sijui hata tukuweke fungu gani wewe.
Kabibi, sikiliza nikwambie. Kumbuka ile jukumu tunalolifanya hakuna hata mtu anatulipa. Ila tumeamua kujitolea kama vijana ambao tuna uchungu na swala ambalo limemfika mwenzetu. Kumbuka kijiji chote kimekaa kinasubiri mkono wa serikali. Lakini sisi tuna uchungu kama bodaboda kwa swala ambalo limemfika mwenzetu. Sijui utanitolea vizuri.
Jikaze Kabipe. Kumbuka nani ni mtoto wa kiume, alafu tushatoka mbali. Iweje tuache hapa?
Sikiza nikwambie kabisa. Sisi nataka jibu hili moja. Unaendelea na safari au unaishia hapa?
Mimi naendelea.
Sasa basi kama unaendelea, sasa hivi hakuna kuachana. Sawa? Tunaenda wote kwa pamoja. Na tunaelekea hivi.
Lema.
Abe mama.
Mwanangu. Siku mbili hizi umebadilika kwa sababu gani? Eh? Mara huku, mara kule. Kwa nini? Una matatizo gani wewe hasa?
Yaani mama wewe usiponisema uliziki kabisa.
Sio siliziki mwanangu. Nisipokuambia mimi atakwambia nani? Eh? Mara huko, mara kule, mara huko, mara unachotafuta wewe hasa kikubwa ama kitu gani mtoto wewe? Ukikamata na madudu kwa njia jua hili, unataka kumtegemea nani? Mbona unataka kumtafutia wewe balaa mtoto? Eh? Najua kali hili eh?
Mama ujue mimi na akili, afu najielewa, siwezi kufanya vitu ambavyo sio.
Sio unajielewa, kwani wewe una mapembe? Usiosikia wewe una mapembe kichwani? Sasa waendelea tu. Uone kitachokupata ndugu yangu.
Darema, Kitwana anakuita huko nje.
Na huyo Kitwana wako huyo, kuna kitu unachokitafuta kwa huyo Kitwana. Maki tripu mchanga tripu kokoto, tripu mchanga tripu kokoto. Sasa ole wako niletee kifurushi hapa. Utatafuta pa kukipeleka kifurushi chako hicho.
Vipi?
Safi tu.
Kwema huko tokako?
Yaani kiukweli uko nitokako si kwema kabisa. Yaani ni majanga juu ya majanga yani.
Unamaanisha nini?
Azizi anaumwa. Tena anaumwa sana, yani mpaka anatetemeka kwa baridi yani.
Hilo limeshakuwa tatizo. Nisubiri.
Sawa.
Naona hoi kabisa, si ndio? Sasa ndugu zangu tusikilizane. Tumeshahangaika tangia asubuhi mpaka muda huu, si ndivyo? Na tulichokiona ndio kile. Sasa kutokana na mimi nina majukumu mengi pale ofisini, itabidi turuhusiane, mimi nikaendelea na majukumu mengine. Lakini kwa sababu wenzetu pia bado wapo huko wanahangaika, au sio? Na wao watajua watamalizaje kwa siku ya leo.
Sawa, au mnasema
Sawa, maana nilivyochoka.
hoi.
Hatari.
Kazi haina udogo.
Haina.
Sisi tumekuja kwa hali yenyewe kama hii. Sisi huko hatupo. Mapanga anatutafuta sisi, malaria anatafuta sisi. Sasa tutakuwa watu aina gani bwana? Hivyo fikiria, kwa nini huyu asiumwe tokea mjini aje aumwe huku? Kwa nini asiumwe tokea mjini? Mimi nampeleka wapi sasa huyu?
Ukisema hivyo unakosea, kwa sababu ugonjwa hauna tatizo.
Sawa, hata kama hivyo, lakini sio umwe huku. Hili tatizo la huku hatujalimaliza. Linakuja tatizo la pili. Mimi nampeleka wapi sasa huyu? Huyu mimi atanifia mimi huyu. Hiyo makali sana. Mimi najua homa zake huyu, mimi nazijua.
Sadiki, huu sio muda wa kulaumiana. Ni kukaa na kujua jinsi gani tunafanya.
Hapa cha kufanya hakuna. Huyu akizidiwa sana hapa huyu. Akipiti kitumbua, akipiti andazi, alipiti chapati huyu.
Yaani wakamata hao na kuwaua. Yaani ndio wakija kuja kwenye vishimo vyetu hawa. Yaani kazi hadi mtu. Hakika nimenyonga kabisa.
Haki ya Mungu wala hatupo. Tulia. Tulia ndugu yangu, jikaze baba, jikaze.
Jamani. Jamani, mimi kwa hali ya bwana jinsi ninavyoiona inabidi tumpeleke hospitali.
Hivi wewe Kitwana una akili timamu kweli wewe? Hivi kweli Kitwana wewe akili zako ziko sawa sawa wewe? Eh? Yaani wewe umpeleke hospitali kwa njia gani hasa tutakayopita na mapanga haya? Njia gani itakayopita kwa mapanga haya Kitwana wewe? Ah, kia Mungu sisi mimi sitaki tu, mimi ndugu yangu aende kokote hapa. Atoke hapa. Bora afe kwa malaria kuliko yale mapanga yale. We! Vijibaba kabisa vina hasira vile. Tena wanaongea kishababi vile. Msituletee mambo yenu hapa.
Bwana, mimi ngoja niende bwana. Nitarudi baada ya muda mfupi nikajue jinsi gani nafanya ili kuweza kuwatoa.
Jitahidi bwana kuitafuta hiyo njia, jitahidi ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nikikasirika nitachonga hata andaki hapa mimi. Mimi nikikasirika nitachimba hata andaki hapa mimi nipenye nitoke Kariakoo kwa wanangu.
Mpaka naogopa kupanda pikipiki.
So wewe unajua sasa hivi nusu ya kijiwe kizima asilimia watu wengi wamesharudisha pikipiki.
Na sio kurudisha tu. Yaani mimi mzee wangu ndo hataki kabisa kusikia masuala ya pikipiki. Yaani mzee nikimwambia masuala ya kuchukua pikipiki, anielewi kabisa, anaona kama vile ninakufa kesho au kesho kutwa.
So wewe asilimia kijiwe nusu kijiwe wamesharudisha pikipiki.
Sawa. Hii hali ndugu zangu inazidi kuwa tete. Yaani sasa hivi inakuwa mpaka tabasamu mtu anafika kulimisi tabasamu. Hali inatisha ukiendesha tu ukionekana unaendesha tu mapikipiki unaonekana una roho ngumu. Wazazi sasa hivi kila mzazi anamshauri mwanae aache kabisa yake mbali masuala ya pikipiki. Lakini huyu ndugu yetu Kitwana huyu aonyeshe ushirikiano kabisa na sisi.
Hapo mimi ndo ninaposhangaa. Maana katika kusakasaka hii, yeye anaingia, anatoka, anaingia, anatoka.
Maana katika jambo ambalo linaumiza kichwa changu hili la Kitwana ni namba moja. Kwa sababu nikimfikiria Kitwana jinsi ambavyo tunasaidiana katika mambo ya kijiwe na kushangaa katika jambo hili ambayo yeye hatumuelewi ipo katika fungu gani, kaingilia hapa, kapita hapa, kapita huku, kapita hapa, yani kwamba hata hapo kwake kwamba kumkuta ni ndoto. Sasa hata tujui tumweke katika fungu gani.
Unajua hata mimi ujamaa nilishaanza kumtilia mashaka muda mrefu. Maana siku hizi amekuwa amebadilika sana. Yuko hivi muda wote hivi hivi. Kila ukimwangalia yuko busy sana. Kiasi kwamba ameanza kunifanya niwe na mashaka makubwa kiasi hiki. Na nafikiri katika hili kuna walakini.
Mimi nilikuwa na wazo. Mimi nafikiri ili swala tumfikishieni mwenyekiti, kwa sababu naamini mawazo yake yeye yanaweza kuwa mchango mkubwa sana kwetu sisi.
Ni sawa kabisa.
Unaona?
Ili swala kufika kwa mwenyekiti ni sawa kabisa. Sababu bila ya mkono wa serikali hata kijiwe na hisi tupo kijiwe kilipo kinanuka kama hivi. Kitabu kinanuka yani kwa kikaliki kabisa kijiwe. Ni muhimu kufika kwa mwenyekiti.
Mimi nadhani kitendo bila kuchelewa. Tuelekee huko ili tukapata ufumbuzi.
Karibu.
Asante. Asante. Mwenyekiti, sisi kuja kwetu tumekaa tumejadili kama vijana juu ya swala ambalo limemfika bodaboda mwenzetu. Ili swala ambalo limemfika mwenzetu tukaona kwamba kukaa hivi hivi tumeshindwa kuvumilia, tukaona kwamba ili swala tulifuatilie sisi wenyewe kama bodaboda. Lakini katika kuja kwetu tukaona hatuwezi kuanza hivi bila kukufikishia wewe mwenyekiti. Kwa hiyo tumekuja mwenyekiti, tujue tunafanyaje juu ya hili.
Lakini mheshimiwa mwenyekiti, sisi tunaomba katika swala hili lianze si kwa mwingine bali kwa Kitwana. Maana Kitwana kipindi tunafanya misako yote yeye ashiriki hata kidogo. Sasa wasiwasi wetu sisi wote tunaamini Kitwana yupo ndani.
Hivyo eh?
Mheshimiwa mwenyekiti, msako tunataka kufanya sasa hivi. Tumeonelea ili swala tuanze kuchunguza nyumba mpaka nyumba, kichaka mpaka kichaka. Kikubwa utupe baraka zako na tuongozane na wewe mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa ndugu zangu, tusikilizane kwa makini vijana. Mimi kwanza naunga mkono sana mawazo yenu. Kisha nimelipokea kwa mikono miwili jambo hili. Kumbukeni msiba huu uligubika kijiji kizima. Wote ulituuma, si ndivyo vijana? Mimi ninachoweza kuambia, kwa sababu mmewaza, mmekaa, mmefikiri, mkaona bora mfanye hilo. Nendeni kwa Kitwana, kafanyeni uchunguzi wenu. Baada ya hapo majibu mtakayopata yoyote ni lazima murudi muje kunipa mrejesho. Nini ambacho mmekigundua? Msiende kinyume na maagizo haya. Msichukue maamuzi au sheria mikononi. Sawa sawa.
Asante kwa maamuzi yako. Sisi tunaomba utupe ruksa tu.
Sawa sawa.
Unajua matatizo haya bwana kijijini haya. Hao ni washenzi wa haya.
Haya mwenyekiti.
Mwenyekiti, kazi njema.
Kazi njema mwenyekiti.
Haya. Sawa washenzi. Ina maana wanafanya maana gani?
Wewe mwanamke. Karibu ofisini.
Asante. Dada, nilikuja nyumbani kwako kule kufanikiwa kukuta. Kwa hiyo kanilazimu nije hapa ofisini, lakini nikaambiwa kwamba hujafika. Namshukuru Mungu nimerudi sasa hivi na wewe ndo unafika.
Unajua nini Kitwana? Kuna mgonjwa kule juu. Kwa nikitoka nyumbani lazima nikamhudumia alafu ndo nije huko.
Ah, sawa. Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Sawa.
Ah. Dada, kwanza kabisa samahani sana kwa usumbufu, kwa sababu huu ni muda wa kazi.
Sijali Kitwana, mimi na wewe.
Sawa. Sawa. Kiukweli dada yangu, mimi nina matatizo. Tena na matatizo makubwa sana ambayo yananikabili kwa sasa.
Tatizo gani tena?
Lakini kwanza kabisa naomba unisamehe sana kwa kukuongopea. Hakuna binadamu ambaye anapenda kuiona thamani yake ikivuka kirahisi. Nimekuja kwa ajili ya ili wewe uweze kuilinda thamani yangu.
Unajua Kitwana unachanganya. So mimi naona unazunguka, unazunguka, unazunguka. Niambie. Na sijazoea kukuona hivyo, unajua sikuelewi. Hebu funguka.
Kiukweli tatizo langu
Uko fiti wewe?
Nipo vizuri.
Au unanilizisha lizisha tu, eh?
Vipi lakini shemeji, kichwa kimepungua kukuma?
Sasa hivi nina afadhali kubwa sana. Asante sana.
Maana ulivyokuwa unatetemeka, mwenzi alikuwa analia hapo wewe.
We, mimi siwezaki kulia.
Oh.
Unajua pale nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nawaektia. Mimi nisingelia huyu asingeleta panado zile huyu.
Sasa hivi tena unatamba.
Natamba wapi?
Kweli wewe ni muoga.
Mambo yote haya Wande.
Lakini ndo mapito yenyewe.
Wande. Wande harora, Wande wanatufanya sisi tunakaa polini kaa chui. Wande huyu.
Sasa shemeji, mimi naona ni waache.
Wale. Unajua?
Nyie mnazingua mje. Sasa hivi wakitokea,
Wewe ndo alifanya hapa alipokuwa anatetemeka hapa kama vile anapigwa dogoli, alikuwa aoni.
tutapendwa hali yao.
Sasa hivi kapata vinguvu nguvu. Panado yokoja ikate moto panado. Sasa kaka, nikwambie jambo moja. Kipindi unatetemeka pale, vyuma vilipita hapa. Na vina hasira balaa. Sasa ningekuwa nalomba, unajua ningefanyaje? Ningekutambuka tu alafu mimi huyu. Kwa siku ningekuja kuchukua nguo tu. Wale wana hasira.
Aya shemeji, mimi ngoja niende nyumbani kwanza nikaandae andae, angalau niwaletee chakula. Si unaiona hali yenyewe?
Ukileta kwa chakula ndo dawa ya tosha. Kwa sababu wanasema dawa ya kwanza mwilini ni chakula. Zile panado hazijafanya kazi vizuri.
Haya, baadaye jamani.
Haya, asante.
Sasa ndugu yangu, tuna hali mbaya huko. Oho. Hivi ndugu yangu, labda nikuulize swali. Na kaswali kangu kadogo nikuulize. Hivi mfano leo tukikutana na Wande kwa mara ya kwanza, Neno lako la kwanza ni neno gani? Nakupenda, nimekuhangaikia au
Amenitoka mahabani.
hapo mimi sikuungi mkono. Unamwambia sasa mimi hapa kulingana nimekwepa mikuki, mishale na kuoa.
Rehema, njoo. Nataka niongee na wewe mwanangu kidogo.
Abema.
Mwanangu, nimekuita hapa tuzungumze kwa amani kabisa. Najua tatizo lililotokea hapa kijijini kwetu wewe unalifahamu.
Tatizo gani mama tena?
Kuhusu kifo cha Mtupe. Tetesi zote zilizosambaa hapa kijijini kwetu, bwanako Kitwana anahusika na kifo cha Mtupe.
Hapana mama, Kitwana hawezi kufanya hivyo. Kitwana mimi namwamini sana. Halafu anifichi kitu chochote kile. Laiti kama angekuwa anahusika basi mimi ningekuwa najua. Lakini hawezi kufanya hivyo.
Haya mwanangu, mimi nimekuita nikupe taarifa hizi. Kama usiki basi vizuri, lakini tambua mwanangu, lisemwalo lipo na kama alipo laja.
Alikuwa anatetema baridi huyu asubuhi. Hey!
Yaani ilikuwa hatari
Na kukosa yule mwanamke wako kukuleta zile dawa ilikuwa tatizo.
kweli.
Pale mdogo wangu mwanamke umepata pale.
Kawaida bwana.
Maana nilikuwa najua ndo namkosa hivyo.
Ngoja tusikilizie tuone inakuwaje.
Mbona kama vipimo vya ukimwi hivi? Dokta,
Hapana kakaangu.
unampima kwenye misuli mikubwa.
Unajua nini?
Mm.
Pressure iko chini sana kutokana na msongo wa mawazo uliokuwa nao. Kwa hiyo atapona. Kikubwa Kitwana upitie nyumbani, kuna glucose pale, utamwambia dada atakupatia.
Ah, sawa dada.
Kwa hiyo umpe maji mengi sana. Kuweni makini na mgonjwa, sawa?
Sawa.
Hakikisheni anapumzika. Uwe makini, ufanye utaratibu atoke. Ni hofu tu ambayo imetawala.
Ah, sawa, haina shida dada.
Huyu babu unakuwaje na hofu Azizi? Wewe unakuwaje na hofu huku?
Ah, usimlaumu sasa.
Sasa unaweza ukaja ukafa huku, mimi nitambebaje huyu?
Nikusindikize au?
Nawe kazini, si unajua?
Utapaelewa vizuri.
Bwana Azizi bwana. Eh? Wote tupo huku, wewe unakuwaje na hofu kiasi hiko? Ona sasa mpaka pressure inashuka hivi. Utakuja kufa huku Azizi, utakuja kufa huku. Hofu ya nini wewe? Wewe umemfuata mchumba huku. Sasa ukifa nitakupeleka wapi mimi Azizi, eh?
Sadiki, mbona unanichukulia kufa?
Sio kwamba nakuchulia kufa. Katika watu ambao hawataki kuwa na hofu, wewe ni namba moja kwenye hili. Wewe umekuja kumtafuta mchumba unajua huku Azizi. Sasa ukifa huku mimi nitarudi vipi mjini? Huku mlali tumekuja wawili. Eh? Sasa wewe ukifa huku mimi nitarudi vipi peke yangu mjini? Wakati tutakuwa turudi watatu, mimi wewe na Wande.
Ah, blaza. Mbona hivyo mwenzio anaumwa huyu eh? Hem, jaribu basi kuwa na subira, subiri kwanza apone kulingana na presha yake imeshuka. Baada ya muda atakuwa sawa tu, utaendelea kumsema.
Mbona mnanichanganya nyinyi? Iko juu iko chini.
Ah, iko chini, iko chini.
Na wewe kumbe umepagawa wewe.
Unajua kuchanganyikiwa bwana.
Kwa hiyo unataka kusema bado tutaendelea kukaa humu, hujapata njia yote.
Kiukweli bado nazidi kufight kujua jinsi gani nafanya.
Huku kuna baridi bwana.
Jaribuni kidogo kuwa na subira.
Sawa, lakini bwana hapa wewe cha kufanya zidisha juhudi. Sisi tutoke huku, huyu atakuja kufa huyu. Sasa kama pressure yenyewe ishaanza kuwa imeshuka, ikifika 0 plus 0, sana kwa maiti huyu jamani huyu. Azizi, jikaze Azizi wewe, mimi bado nakupenda. Ofisi tumewaacha tu wale vijana wajui wala be, ukifa mimi nitabaki peke yangu kule.
Hivi tukirudi kwa mapikipiki kibao Azizi, tunapiga hela. Usife huku. Vipi lakini? Good eh?
Pumzika bwana.
Unakwenda wapi? Eh? Unaenda wapi?
Kwa rafiki yangu mama.
Kwa rafiki yako? Humo umebeba nini? Hebu tuone. Ulichobeba mnizo. Haya, hichi chakula unampelekea nani?
Rafiki yangu mama.
Rafiki yako? Au unampelekea bwanako Kitwana? Eh? Nakuuliza wewe, Kitwana wewe mwanangu atakusaidia nini? Kitwana kama yule anaenda kama aendi, eh? Kweli hiyo? Hebu mwangalie kwanza Kitwana mazingira yake jinsi alivyo. Nguo zake kwanza akogi. Hivi kweli kufua afui. Mwanangu unapenda sana kututukanisha wazazi wako, si ndio? Eh? Oleo nikuone. Mwambie Kitwana alete barua hapa nyumbani kwangu. Na ole wako upate mimba ulete humu ndani mwangu.
Tulia. Wewe nini mwenyekiti? Tulieni. Mwenyekiti.
Mwenyekiti analumbana bwana.
Mwenyekiti. Ndio hao wafe. Hebu tulieni kwanza. Hebu tulieni kwanza. Hebu tusikilizane. Sisi tangia siku ya kwanza tunaanza msako huu, kuna maneno tulizungumza ya kwamba tuwatafute wahalifu, kisha ikiwezekana tuwakamate wakiwa salama na tuwapeleke ofisini, kisha vyombo vya dola vije vifanye kazi yake.
Wanatia hasira mwenyekiti hawa.
Hasira kitu gani? Subiri kwanza.
Aleo lazima uliwe bwana.
Kitu gani sasa?
Hivyo hivyo.
Mwenyekiti, hatuwezi kuwalea kiasi hicho.
Sipendi mitihani. Hebu subirini.
Kitwana, nakumbuka nilikwambia kanuni za kimaumbile zinakataa mjinga kumzidi mwerevu, bali ni mwerevu pekee ndio mwenye nafasi kubwa kumzidi mjinga. Wewe unajifanya una akili sana, ila mimi leo nimethibitisha ustadi wangu. Nilikuambia ipo siku siri hii itafichuka, na leo imefichuka kweli.
Maliki! Maliki!
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa niliyoipata hapa, mtuhumiwa aliyofanya mauaji yale ya ndugu yetu ndugu Mtupe kwa sasa hivi ameshakamatwa.
Ndio.
Yupo katika kituo cha polisi wilayani.
Wilaya.
Kwa uthibitisho niliopewa sasa hivi, namba ya pikipiki ya ndugu yetu Mtupe hii hapa kama ifuatavyo: MC 42 2 AKG.
Ndio. Sawa. Ndio. Hii ndio yenyewe. Asante kwa taarifa. Unaweza ukaendelea na mambo yako. Asante sana. Hongera sana mtendaji wangu. Halo. Wilayani, si ndio? Hizi taarifa ndio sasa hivi hapa nimezipata kwa mtendaji wangu. Sasa kwanza nashukuru sana, nashukuru sana. Nitamtuma mtendaji wangu hapa atafika. Halina shaka atafika mtendaji wangu na hili swala ni lazima litaenda. Nashukuru sana kwa hiyo hatua ambayo tumeifikia. Nyinyi vijana mna bahati kubwa sana nyinyi. Yaani mna bahati kubwa sana. Ni vizuri kwa kuwa mtuhumiwa alishakamatwa. Na laiti asingekamatwa nyinyi mngeingia hatiani. Tulishakaa na kupanga tuanzishe msako tuwakamate mkiwa hai ili sheria ifuate mkondo wake. Ndiyo, na mimi nilishapingia ni lazima niwafunge kifungo cha maisha nyinyi. Kitwana, wewe ni mwanakijiji na tena ni mzaliwa wa hapa hapa. Laiti watuhumiwa wasingekamatwa, mimi nisingeajali hayo yote, ningesahau hayo yote na sheria ingefuata mkondo wake. Labda nikufundishe kitu Kitwana. Wewe ulikuwa na nia ya kusaidia watu, lakini msaada wako haukuwa sahihi. Laiti tungewakamata kabla mtuhumiwa hajakamatwa, na wewe ulikuwa unaingia katika hatia bila sababu ya msingi. Kitwana, siku nyingine endapo itatokea tatizo kama hili, ni bora uje katika ofisi yetu tujue jinsi gani tutakavyokusaidia. Na wewe nesi, serikali imekupa idhini ya kutibia wagonjwa waliokuwepo hospitali na si sehemu nyingine. Labda itokee dharura, lakini si sehemu ya mafichoni. Ukitibia mafichoni na wewe ni sawasawa tu na jambazi. Kama mtuhumiwa asingekamatwa, nakwambia na wewe ungekuwa na kesi ya kujibu. Hayo yalikuwa yako nesi. Vijana, endapo siku nyingine mtahitaji kufika katika kijiji chochote na kuanza shughuli zenu, ni lazima kwanza mripoti katika ofisi ya serikali ya kijiji, kisha ndio muanze taratibu zenu za kufanya kazi aina yoyote ndani ya hicho kijiji. Vinginevyo yatawakuta makubwa tofauti, yani haya yote madogo. Na nayaongea haya si nyinyi tu, na hii iwe fundisho kwa vijana wote. Endapo na nyinyi mtafikia siku mtakwenda sehemu katika kijiji chochote, cha kwanza kabisa mfike katika ofisi ya serikali ya kijiji, ndipo muanze shughuli zenu katika hicho kijiji. Kwa maana ni lazima serikali ya kijiji iwatambue kwanza.
Ndio.
Kinyume chake mtaingia matatani.
Mnapoingia katika vijiji vya watu lazima mfuate taratibu kama anavyosema mwenyekiti. Mimi nilikuwa na hasira sana. Mimi mjomba wangu amepotea, ningewachinja mimi. Mimi nasemaje, mna bahati sana kwa sababu mtu mmoja akapatikana. Laiti asingepatikana lile panga langu lile ningekuwa.
Oho, basi mbona sasa nini tena?
Mwenyekiti, nina hasira sana, nimepoteza mjomba wangu, nguvu kazi. Mimi ndo namtegemea yule. Alafu ndio nguvu kazi ya kijiji hichi.
Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa niseme samahani sana kwa usumbufu, kwa sababu nilienda ofisini kwako kule sikukukuta, kwa hiyo nikaona moja kwa moja nije hapa nyumbani. Lakini kuna kitu kikubwa sana nimejifunza katika maisha, kwa matatizo wanakuja sio kwa ajili ya kuua tu peke yake au kuumiza. Wakati mwingine anakuja ili kukupa nafasi ya kujifunza maisha ya baadaye. Kwa hiyo nimewaleta ndugu zangu hawa kwa ajili ya kukuaga, wanaelekea mjini Dar es Salaam.
Mzee wetu, Mimi nashukuru sana kwa ukarimu na hekima zako. Pia ninaomba kutumia nafasi hii kwa ajili ya kukuomba radhi kwa sababu ya uvamizi tuliofanya kwenye kijiji chako. Huu ni uvamizi.
Uvamizi wenyewe tena uvamizi maridadi.
Hana yale ya maisha yale.
Japokuwa kilichotuleta sisi hatujakifanikisha, lakini bado hatujakosa kabisa. Huku tumepata ndugu, jamaa, marafiki.
Sasa
Ninaamini tutaendelea kufika kwa nyakati zingine. Sisi tunaomba turudi Dar es Salaam ili tukaendelee na pilika za maisha za kila siku, na ninaamini kabisa kwa funzo tulilolipata tunaenda kuwa mabalozi wazuri tu kwa vijana wenzetu ambao wana kawaida ya kwenda kwenye vijiji vya watu pasipo kufuata sheria zozote. Asante sana mwenyekiti.
Ni kweli kabisa. Mwenyekiti, na mimi nitumie fursa hii kuomba radhi kwa heshima na taazima. Lakini tu mimi siombi radhi kubwa sana kama anavyotakiwa kuomba radhi bwana huyu. Kwa sababu bwana huyu ndio alonitoa mimi Dar es Salaam kunileta hapa Mlali kumtafuta Wande. Na ndio haya yote yakatokea. Lakini sisi kwetu bwana Kitwana tunamwita shujaa. Kwa sababu kukosa bwana huyu, yale mapanga yangetumika milini mwetu. Na hivi sasa hivi tunavyokuambia tungekuwa tunavitafuta vichwa vyetu kwa tochi. Lakini bwana huyu ametupambania, ametuficha, ametuhifadhi. Mpaka leo tunapata punzi, tunazungumza maneno haya kigangwe gangwe na wewe mwenyekiti wetu upo hapa. Kwa hiyo sisi tunakuomba radhi kabisa kwa usumbufu wote uliojitokeza kijijini kwako, lakini sisi tunarudi Dar es Salaam kujipanga na chochote kile kinaweza kutokea hapa Mlali, au sio bwana?
kwanza niseme asanteni sana kwa kufikia mawazo hayo na maamuzi mlioyachukua. Ila mimi ndugu zangu vijana, naomba niwaambie neno moja. Dunia ya sasa imebadilika, sio kama ile ya zamani. Usipokaa na kuishi katika misingi ya sheria na taratibu za nchi, itakuja siku moja mtajuta sana. Sinaeleweka?
Ndio.
Tukio ambalo limewatokea limekuwa fundisho kubwa sana kwenu na hata kwetu sisi hapa kijijini. Na ndio maana serikali ya kijiji tumekaa tumeona ni bora tuishawishi au tuongee na serikali kuu ituletee kituo cha polisi hapa kijijini. Na mnajua laiti kama ningekosa kutumia busara, naamini kabisa wanakijiji wangewadhuru nyinyi kwa namna yoyote ile, kwa sababu walishakuwa tayari na jaziba na hasira ya kuwaua nyinyi. Mimi nawaomba na nakutakieni safari njema, ila ninachowaomba muzingatie mafunzo ambayo mmeyapata.
Sawa mwenyekiti, lakini sababu hasa kumbe ya mabwana kuwaleta hapa kijijini ilikuwa wamekuja kumtafuta binti mmoja anaitwa Wande. Lakini baada ya kumkosa na pilika pilika za hapa na pale ndo matatizo yale yakawatokea.
Sasa vijana, hebu kwanza niwaambie kitu. Mnajua hii Mlali ni kubwa, halafu isitoshe mnapopewa anwani ya kwenda kumtafuta mtu au kitu kijiji chochote, ni lazima muwe na makini, yani muwe makini sana, kwa sababu hii Mlali ni kubwa na Mlali zipo mbili ninazozifahamu mimi. Kuna Mlali ya huku Dodoma na kuna Mlali hii yetu ya Morogoro. Alafu kuna nyingine inaitwa Mlalo, hii ipo Tanga sehemu za Lushoto. Ukivuka Dochi unaenda Soni, mbele huko ndo kunaitwa Mlalo. Sasa ninachoweza kuambia, mnapokuwa na nia ya kuja sehemu kama hizi, zingatieni sana vitu vifuatavyo: sheria na taratibu ziwe zinafuatwa jamani, na si vinginevyo. Katika kijiji changu cha Mlali hakuna mtu anaoitwa Wande, na hii Mlali ni kubwa. Kuna sehemu kunaitwa Bunduki huko na huko kuna sehemu milima ile, kuna sehemu kunaitwa Kivulavula. Huku Wande sijapata kusikia.
Ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana sana tena sana sana kabisa kwa ukarimu wako. Sisi tunaenda.